E bana, tumeona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize sasa hivi michuano ni mikubwa, tunasema, na ni kwamba tu watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na Harmonize, na haya yote ni baada ya Harmonize kuonekana akiwa amepiga picha na Davido, lakini pia tunaona kabisa kwamba itakuwa kuna issue ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake na Davido. Kuna picha ambayo yuko yeye pamoja na Konde Gang ambao wako Nigeria, lakini pamoja na Davido na Young Skills, lakini pia kuna ambayo amepiga sasa yeye tu pamoja na Davido. Hapa tunaamini kabisa kwamba kuna makubaliano baadhi ambayo yameweza kufanyika kati yake yeye pamoja na Davido, ama tunaweza tukasema yamkini kawa naye ana ngoma pamoja na Davido katika albamu yake ya The High School Music Album. Sasa wewe unijibie tu kwamba kati ya Diamond Platnumz ambaye track yake namba 2 ni nyimbo yake pamoja na Davido na Harmonize ambaye ameonekana kama kuna project inakuja kati yake yeye na Davido, ni track gani ambayo itakuwa ina hiti? Ni chemistry gani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kwa Davido itakuwa inafanya vizuri na itatembea, itakuwa ina stream, watu wataisikiliza, watu watakubali ngoma gani, chemistry gani itakuwa inanoga? Wewe kazi yako tu ni kutudondoshea ujumbe wako kwa kusema nani atakuwa mbabe wa mwenzake, ni chemistry gani hapo itanoga kati ya Davido na Diamond ama Davido na Harmonize. By the way, tumeona jinsi gani ambavyo Davido anazidi kufanya vizuri na alikuwa anafanya vizuri na ni mmoja kati ya wasanii ambao wako kwenye rekodi list nzuri sana kwa Afrika, lakini pia kwenye mabara mengine wanazungumziwa different kabisa. Sasa kazi ni kwako kudondosha comment yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unahakikisha kabisa kwamba comment yako inadondoka baada ya kusikiliza haya yote ambayo nimeweza kusogezea kuhusiana na ukaribu na muonekano wa Davido pamoja na Harmonize, tukiamini kabisa kwamba hapa kuna kichupa kipya, kuna jambo jipya linakuja kati ya Davido pamoja na Harmonize. Lakini pia track namba 2 ya album ya Diamond Platnumz ni track yake pamoja na Davido. Watu wengi walikuwa wanazungumza ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz anazidi kufanya vizuri, jinsi ambavyo anazidi kuhakikisha kabisa kwamba anaunganisha zile collab ambazo ni collab strong. Unajua tunazungumza kwamba kolabo ukifanya na msanii ambaye anafanya vizuri kwenye industry lakini ambaye tayari alishakwisha kufanya vizuri, basi sisi tunaweza tukasema kabisa kwamba hapa anafanya vizuri zaidi kwa vile ambavyo watu watamsikiliza, lakini na vile ambavyo watu wengi wanaona kabisa kwamba hii imekaa hivi. Sasa kiukweli ni kwamba tu timu ya Konde Gang bado ipo nchini Nigeria, ambapo kwa mujibu wa Harmonize ni kwa ajili ya kumalizia albamu yake, ambapo pia ameongozana na wasanii wake wawili, na hii ikiaminika kuwa huenda ni kwa ajili ya kuwatafutia collabs na wasanii wa nchini huko Nigeria. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Country Wizzy akiwa nchini Nigeria, naye pia ameweza kukutana na Obo na kuandika, kabla ya maswali ya collab, kwanza mnaweza kutumia hii picha kwa matumizi mengine, Lagos by Night with Fam, akaweka hashtag Davido. Lakini pia nimekueleza ya kwamba Davido huyo huyo ameweza kukutana pia na Harmonize. Sasa swali liko hapa, kolabo ya Wizzy pamoja na Davido tuitegemee, lakini pia tukija kwa upande wa kolabo ya Davido pamoja na Harmonize tuitegemee, na hiyo ngoma track namba 2 kwenye album ya Diamond Platnumz kuhusiana na yeye hapo pamoja na Davido tutegemee. Davido na Diamond Platnumz walishawahi kufanya ngoma, kwa hiyo sisi tunaweza tukasema tu ya kwamba tunasubiri kingine tena. Je, hii itakuwa ni kali kuliko ile ya mwanzo ama itakuwaje hii kolabo ya Triple E ya Diamond Platnumz pamoja na Davido? Sisi tunasubiri tuone mambo yatakavyokuwa hot pale ambapo tutaona kwamba msanii mmoja ameweza kufanya kolabo na wasanii wawili kutoka Bongo ambao hawa wote basi kila mmoja anatamani kuwa mkubwa kuliko mwenzake. Hapa nitakuwa namzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, wote wakiwa wakali kwenye industry, yani kwenye Bongo Flava, na sisi tukisubiri tuone mabadiliko mengi, lakini tuone vile ambavyo wanazidi kufanya vizuri kwenye industry, na watu wengi wanazungumza namna tofauti tofauti kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz sasa hivi yuko busy, lakini amekaa kweli, ametulia, hajafanya ngoma siku nyingi, hajatoa ngoma, achilia mbali hizi collab ambazo anazifanya, lakini kiukweli ni kwamba watu wengi sana wanategemea hiyo album ya Diamond Platnumz, ambapo ndani yake pia atakuwepo Young Lunya, lakini pia tutaendelea kuwaona wasanii wengine wengi ambao wanapendekezwa na wanasemekana kwa stori za chini ya carpet kwamba watakuwa ndani ya albamu mpya kabisa ya Diamond Platnumz. Lakini mimi hapa nimekusogezea kuhusiana na ukaribu.
Wa Harmonize pamoja na wa Davido, ikiwa watu wanazungumza kwa namna tofauti tofauti, maswali yakiwa ni mengi, wakidai kabisa ya kwamba kweli moto wa Harmonize huu unatupa mashaka, kwa sababu amwachi Diamond Platnumz anambana kinomanoma, na tujue tu ya kwamba haya yote ambayo yanaendelea sasa hivi, kila mmoja anatamani kuwa the best, kila mmoja anatamani kuwa vizuri kuliko mwenzake kwenye industry. So sisi tunaanza tu kusikiliza itakuwaje, ili tujue who will be the best na ni kolabo ipi itakuwa inafanya vizuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Davido ama Harmonize pamoja na Davido. E bana we, watu wengi sana wanazungumza mambo mengi sana, ukiachilia mbali zile rekodi listi za vile ambavyo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kusemekana kabisa kwamba anaweza akapiga show moja kwenye jukwaa na Chris Brown, lakini pia na Davido naye akaonekana pale, Wizkid. Hapo tuko tunazungumzia kwenye Afro Nation ambayo itakuwa ni tamasha kubwa la kimataifa duniani ambalo litafanyika nchini Ureno. Sasa katika tamasha hili linaweza kuwakutanisha wasanii wakubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla, ambapo hapa Diamond Platnumz naye yumo katikati yao, ambapo kuna Chris Brown, yuko huyo Davido ambaye sasa ndiye tunamzungumzia, na kiukweli ni kwamba tu umoto unazidi kuwa hot. Lakini tukija kwenye story za Harmonize kuweza kukutana na Davido, maana watu wanajiuliza mambo mengi sana, inakuwaje, hii imekaaje Harmonize kuweza kukutana na Davido? Na kati ya Davido huyo huyo tumeona kwamba ana ukaribu pia na Diamond Platnumz, na sisi kama tunafahamu wa Nigeria huwa wana focus sana kufanya kitu kizuri na kuendeleza mziki, ambapo wao beef kwao hazina ile priority ya kwanza kwenye mziki. Beef linakuwepo, lakini na mziki pia unakuwepo na wanafanya vizuri, hawabaniani, yani tunasema hivyo. Kwa hiyo kama ni kufanya ngoma wanafanya all the way kutoka huko sasa Nigeria, ndio tukaona haya ambayo yanazidi kuendelea na huo ukaribu sasa ambao umeibuka tena wa Harmonize pamoja na Davido. Lakini tunajua kabisa kwamba Young Skills pamoja na Davido wanakuaga na ukaribu since and since. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba ni moja pia kati ya mtu ambaye amesababisha basi Harmonize kuweza kukutana na Davido na tukaona jinsi gani ambavyo Konde Gang nzima imeweza kupata shavu na wameweza wote kukutana na Davido. Na by the way tunaamini kabisa kwamba business pale imeendelea, lakini pia na mengine mengi tuweze kusubiri kutoka kwa wakali hao hapo ambao kiukweli sasa hivi wanatambiana kinomanoma kwenye industry. Ukiingia kwenye rekodi basi watu wengi wanazungumza tofauti tofauti kuhusiana na Harmonize na aliyewahi kuwa bosi wake, tunamzungumzia Diamond Platnumz. E bana, sisi tunasema mziki uendelee, alafu tuone at the end of the day who will be the best na nani ambaye ataweza kumfunika mwenzake, ukiachilia mbali mambo ambayo anayafanya Harmonize sasa hivi. Jana nimekusogezea story ya tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyoichora kwenye mguu wake, lakini at the end of the day tukaona tena kwamba ameweza kufuta ile tattoo ambayo aliichora ya Kajala, alafu akamalizia Konde Gang, na ndivyo ambavyo tunazidi kushuhudia mambo mengi sana ambayo anazidi kuyafanya Harmonize ambayo ni ya kitofauti, na hapa ndiko ambako watu wengi wanazungumza na kudai kabisa kwamba kiukweli achi tupumue, hatujajua itakuwaje at the end of the day, lakini sisi tunategemea mambo mazuri zaidi na tunasubiri tuone chemistry ipi itakuwa ni kubwa lao. Mimi ni Tetena wako Nina, unafanya kusubscribe, kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaandika tu maneno mawili, yani Bongo Touch. Bye bye.